Mkuje mkae kwa hivi keti. Basi Bwana asifiwe. Simama mahali uliko. Nataka kuongea kwa watu wenye wako upright, upside, upright, si ndivyo? Nataka kuongea kwa watu wenye wamesimama. Basi organizing secretary atatuongoza katika nyimbo za kitabu, na hapo utaanza kufuruta moyo wako, sababu sasa itakuwa kila mmoja akianza kuelekeza moyo wake mbele za nani? Mbele za nani? Sasa Mungu utaomba ukiwa starehe ndani ya sofa set. Basi kwa hivyo ninapopatia hii fursa, nataka tuone kama tumemheshimu Mungu wakati anatuongoza katika zile nyimbo, akimalizia basi automatically forward your heart kwa yule mjamaa ametundikwa msalabani jana, today sasa amengojea pale, kesho atakuwa ameondoka, akiondoka aondoke na wewe. Amen. Basi.
Musa vatanga lugendo lwo kuzia mkanani, lwali lugendo lutinyu, ni vatanga baba Musa kuzia mkanani, ibala lugendo Nyasaye. Elia Musa vatanga lugendo.
Basi kila mmoja ni kwenda mbele za Bwana. Tuko kwa magoti sasa. Piga magoti mahali uliko, anza kuambia Mungu maneno mawili matatu ambayo unahitaji ayatengeneze ndani ya maisha yako. Hii msalaba ambayo aliwekwa siku ya jana, hii maneno ambayo ilifanyika kwake jana, wacha yasikuwe bure ndani ya maisha yako. Wacha yabadilishe maisha yako mchana wa leo. Yache yabadilishe hata na nyumba yako. Wacha yabadilishe hata na watoto wako. Yesu ni wa pekee, na unapomuita yeye huonekana, unapomtafuta yeye anapatikana. Hakuna kama Kristo ndani ya maisha ya mwanadamu. Kandi marakati wa barakati wa tata wala mala mwana barumwa Kristo ebachanga buchanga lango Yesu ebali mukujanga ngana tata nola mala mani mioyo chabo nola mala mana masubira kabo.